Ya kutimia saa 12:30 Afrika Mashariki, sawia na saa 11:30 Afrika ya Kati. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC kutoka studio zetu hapa mjini Dar es Salaam. Mimi ni Skola Kisanga.
Hujambo msikilizaji, mimi ni Phyllis Mwatee kutoka studio zetu mjini Nairobi.
Miongoni mwa yale tulionayo katika Dira ya Dunia:
Kenya yasitisha safari zote za ndege za abiria kutoka nchi za Umoja wa Falme za Kiarabu, hatua inayoonekana ya kulipiza kisasi baada ya Dubai kuchukua uamuzi kama huo hapo awali kwa ndege za abiria kutoka Kenya.
Rais wa Tanzania atuma salamu za rambirambi kufuatia kufariki kwa watu 14 wakiwemo waandishi wa habari katika ajali mbaya iliyohusisha magari mawili mkoani Simiyu kaskazini mwa taifa hilo.
Tumepoteza waandishi wa habari 6 na wananchi kama 8, jumla ni 14 waliofariki. Mwenyezi Mungu awape malazi ya kheri inshallah. Mwenyezi Mungu azilaze roho zao mahali pema peponi, amina, na wajalie majeruhi wapone haraka.
Mwandishi wa vitabu na mtetezi wa haki za binadamu wa Uganda Kaweza Rukirabashaija amefikishwa mahakamani leo tangu kukamatwa kwake na vyombo vya usalama mwezi Disemba mwaka jana.
Amefunguliwa mashtaka ya matumizi mabaya ya mtandao, lakini sikuwepo mahakamani, sikujulishwa. Amesoma mashtaka hayo mahakama ya Buganda Road. Tunakwenda kuomba dhamana na kupinga mashtaka yaliyofunguliwa.
Na utasikia kuhusu kifo cha panya Magawa kutoka Tanzania aliyefanya kazi ya kunusa na kutegua mabomu huko nchini Cambodia.
Panya magawa ni African Giant Pouch Rat, wanaitwa panya buku, ambao wamefundishwa kudetect mabomu ya kutegwa ardhini kwenye field za mine action, na alikuwa anafanya kazi specifically Cambodia. Alizaliwa na kukua na kuwa trained Tanzania.
Viwanjani jioni leo, timu za Simba Sports Club na Azam FC zote za jijini Dar es Salaam hatimaye zimefanikiwa kutinga katika fainali za Kombe la Mapinduzi visiwani Zanzibar. Na beki wa zamani wa kimataifa wa Uturuki Ahmet Karik amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 27 kwa ajali ya gari leo Jumanne. Kwa haya na mengineyo ya kimichezo, ungana nami Shadrack Mwansasu muda viwanjani utakapokuwa tayari.
Lakini kwanza ni taarifa ya habari za dunia. Msomaji ni Isabela Mwagodi. Shirika la Afya Ulimwenguni WHO linasema zaidi ya nusu ya wakazi wa Ulaya watakuwa wameambukizwa aina mpya ya virusi vya Omicron ndani ya wiki 6 hadi 8. Mkurugenzi wa WHO kanda ya Ulaya, Daktari Hans Kluge, aliwaambia mkutano wa wanahabari makadirio hayo yalitokana na visa vipya milioni 7 vya maambukizi ya korona vilivyoripotiwa kote barani Ulaya katika wiki ya kwanza ya mwaka 2022. Daktari Kluge amesema idadi hiyo imeongezeka zaidi ya mara mbili katika kipindi cha wiki mbili zilizopita. Afisa mwandamizi wa kushughulikia visa vya dharura wa WHO, Daktari Catherine Small, amesema bado ni mapema mno kuorodhesha ugonjwa wa COVID kama janga dogo.
We still have a virus that's evolving quite
Bado tuna virusi ambavyo vinabadilika kwa haraka na kuleta changamoto mpya. Kwa hivyo, kwa hakika hatuko katika hatua ya kuweza kuuita ugonjwa huu eti ni wa kawaida. Inaweza kuwa kawaida kwa wakati ufaao, lakini kwa sasa kusema mwaka huu wa 2022 ni ngumu kidogo katika hatua hii.
is a little bit difficult at this stage.
Wanajeshi wa Rwanda wanatarajiwa kuendeleza mapambano dhidi ya wanamgambo wa Kiislamu nchini Msumbiji kufuatia makubaliano kati ya nchi hizo mbili kuongeza muda wa wanajeshi hao kuhudumu nchini Msumbiji. Takriban wanajeshi 1,000 wa Rwanda walitumwa Msumbiji mwezi Julai mwaka uliopita, wakati ambapo wanamgambo walikuwa wakifanya mashambulizi makubwa na kuteka miji ya jimbo la kaskazini mwa nchi hiyo la Cabo Delgado. Kutumwa huko kwa wanajeshi wa kigeni kulileta mafanikio dhidi ya wanamgambo hao, lakini wachambuzi wanasema visa vya mashambulizi na utekaji nyara bado hutukia mara kwa mara. Mamlaka nchini Msumbiji inasema mateka 30 waliokolewa wiki hii katika wilaya ya Nangade kufuatia operesheni ya pamoja ya jeshi hilo la Rwanda na wanajeshi kutoka nchi nyingine za kusini mwa Afrika. Zaidi ya watu 800,000 wameyakimbia makazi yao kutokana na ghasia za wanajihadi zilizoanza mwaka 2017 Msumbiji.
Mtu anayedaiwa kuchoma moto bunge la Afrika Kusini mapema mwezi huu anakabiliwa na mashtaka ya ugaidi baada ya kushutumiwa kwa kulipua kilipuzi. Tayari Zandile Mafe amefunguliwa mashtaka ya kuchoma moto, wizi, kuharibu jengo na kupatikana na vilipuzi. Wakati wa kusikilizwa kwa ombi la dhamana, wakili wake Mafe alisema mteja wake alikuwa na ugonjwa wa akili. Wiki iliyopita waendesha mashtaka walisema mtu huyo mwenye umri wa miaka 49 alipatikana bungeni mjini Cape Town akiwa na kompyuta ndogo ndogo, nyaraka za vyombo vilivyoibiwa. Moto huu uliodumu kwa siku mbili uliteketeza majengo ya kihistoria ndani ya majengo ya bunge. Msemaji wa mamlaka ya kitaifa ya mashtaka Eric Ntabazalila alisema ni utaratibu wa kawaida kuongeza mashtaka ya ziada iwapo yanastahili.
At our last appearance, we
Katika muonekano wetu wa mwisho tulieleza kuwa upelelezi unaendelea, kuna uwezekano wa kuongezwa kwa mashtaka zaidi. Kwa hiyo mashtaka zaidi yanaongezwa kama tulivyoona hapo awali. Hatupendezwi na maonyesho hayo, hatupendezwi na vitisho. Lengo letu lipo na lilikuwa daima na litaendelea kuwa kwenye kesi na kuhakikisha kwamba mashtaka yanaletwa dhidi ya mshtakiwa kwa namna ambavyo ni haki kwa mshtakiwa mwenyewe.
in a manner that is fair to the accused himself.
Shirika la Umoja wa Ulaya linalosimamia mipaka Frontex limesema karibu wahamiaji 200,000 waliingia katika nchi wanachama wa umoja huo kinyume cha sheria mwaka jana, ikitajwa kuwa idadi kubwa zaidi tangu mwaka 2017. Idadi hiyo iliongezeka kwa asilimia 57 kuliko mwaka 2020 wakati janga la korona liliposababisha kupungua kwa idadi ya watu wanaosafiri. Uhamiaji haramu kuelekea Ulaya umeongezeka kwa viwango ambavyo havikushuhudiwa kabla ya janga hilo. Kwa jumla, raia wa Syria wanasalia kuwa idadi kubwa ya wahamiaji ambao wanaingia katika nchi za Umoja wa Ulaya. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa anasema amesikitishwa sana na ripoti za mashambulizi mabaya ya anga kaskazini mwa Ethiopia. Katika taarifa yake, Antonio Guterres alitaja shambulizi la Ijumaa iliyopita kwenye kambi ya watu waliokimbia makazi yao ambalo linaripotiwa kusababisha vifo vya zaidi ya raia 50. Wito huu unakuja huku kukiwa na ripoti kwamba shambulizi lingine la anga la jeshi la Ethiopia huko Tigray liliua takriban watu 17 jana Jumatatu. Na kwa mara ya kwanza katika historia ya Saudi Arabia, mahakama imemhukumu mwanamume aliyepatikana na hatia ya unyanyasaji wa kijinsia kwa kuyafichua majina yake hadharani. Hatua hiyo inafuatia kupitishwa hivi karibuni kwa sheria inayohusu majina waliopatikana na hatia ya unyanyasaji wa kijinsia kuwekwa hadharani. Mahakama ya jinai mjini Madina pia ilimtoza faini Yasser Al-Arawi na kumhukumu kifungo cha miezi 8 jela kwa kumnyanyasa mwanamke na kutumia matamshi ya kumdhalilisha. Hii ni BBC.
Nam, taarifa ya habari za dunia imesomwa kwako na Isabela Mwagodi ikiwa studio zetu pale Nairobi. Unasikiliza matangazo ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM na redio ya shirika wetu, ambapo nchini Kenya unapokea matangazo haya kupitia Gulf Radio Kendu Bay, Uganda ni Voice of Karamoja, na huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni Radio Ngoma ya Amani Fizi na Radio Muungano eneo la Kivu. Internet ni katika bbcswahili.com. Pia msikilizaji, unaweza kuchangia leo tutakayasikia kupitia ukurasa wetu wa Facebook, rambaza tu mtandaoni, andika BBC Swahili. Jioni hii uko nami Skola Kisanga, niko studio zetu hapa Dar es Salaam na mwenzangu ni Phyllis Mwatee akiwa studio zetu pale Nairobi.
Aha, bila shaka Skola, na basi tunaanzia taarifa zetu za leo huku Kenya ambapo imesitisha safari zote za ndege za abiria zinazoingia na kutoka Umoja wa Falme za Kiarabu, hatua inayoonekana kuwa ya kulipiza kisasi uamuzi wa Dubai kupiga marufuku safari zote za ndege za abiria kutoka Kenya. Marufuku hiyo inajiri siku chache tu baada ya umoja huo wa Falme za Kiarabu kuongeza muda wa marufuku ya safari za ndege nchini Kenya baada ya kubaini kuwa wasafiri kutoka Nairobi walipimwa na kukutwa na COVID-19 walipowasili katika taifa hilo la Mashariki ya Kati. Lakini je, kulipiza kisasi ndiyo suluhu? Awali nimezungumza na mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya usafiri wa anga ya Kenya, Gilbert Kibe.
Hivi juzi UAE walikataza Kenya Airways kuingia Dubai kwa sababu walipata watu waliingia huko na COVID test ambaye zilikuwa negative kwa karatasi, lakini wakapimwa wakaona wako positive, wakadecide kususpend Kenya Airways kuingia Dubai, na wakasema ma airline kama Emirates wanaweza kupeleka watu Kenya, lakini hawawezi kupeleka watu Dubai from Kenya to Dubai. Kenya Airways waka suspend hiyo route ya Dubai. Emirates walikuwa wanaendelea, lakini walikuwa wanafanya kama one way kupeleka watu from Dubai to Nairobi, lakini hawakuwa na ruhusa kupeleka watu kutoka Nairobi to Dubai. Ministry of Health wakafanya investigation na waligundua shida ilikuwa wapi, na wameongea na watu wa Dubai, lakini watu wa Dubai hawaja approve Kenya Airways waanze tena. Kwa hivyo sisi tulikuwa tunaona wangefaa wakubali Kenya Airways irudi kwa hiyo route, na Dubai wanasema hapana, bado wata extend 48 hours, extend 48 hours zingine. Kenya tukaamua wacha tu suspend Emirates mpaka wafikirie, waketi pamoja, wa decide.
Hii inakaa ni kama kisasi. Nawe unaona kweli kama kisasi itakuwa ni suluhu kweli?
Serikali ndio imeamua kufanya hivyo. Of course there's different ways ya kufanya vitu, lakini serikali wameamua hiyo ndio njia tutaitumia.
Na marufuku hii itadumu kwa muda upi?
Sisi tumesuspend siku 7. Within hiyo period tunaomba tutakuwa tumekubaliana vile itakuwa.
Safari zile ambazo zimeathirika ni za abiria pekee ama pia za mizigo?
Abiria pekee, mizigo zinaendelea kama kawaida.
Tayari sekta hii ndo ilikuwa inajinasua kutoka kwa hili janga la korona, lilikuwa limeathiri safari. Sasa saa hizi tena safari zikiathirika hivi, je, mnakadiria kwamba hasara hii ambayo itakayopatikana, ipo njia ama jinsi ya kuweza kutatua?
Hii shida hatuoni kama ni kuhusu medical saa hii, tunaiona kama ni kuhusu biashara ama traffic rights. Maoni yetu ni muhimu sana turudi vile tulikuwa, bila mkazo, bila restrictions na vitu kama hiyo, ndio tunataka.
Na wasafiri labda walikuwa wamepewa ilani, ilikuja muda unaofaa ama imekuwa kwa haraka sana sasa hata imewatatiza?
Kulikuwa na notice nao, kama ilikuwa notice ya kufaa, sasa hiyo ni maneno mengine, lakini notice tulipeana jana midnight.
Nyinyi mnashirikiana na Wizara ya Afya kuhakikisha kwamba sasa vyeti hivi havitakuwa vinapatikana, maana Wakenya ni kama wamegundua njia za mkato. Sasa si Dubai tu pekee, isije ikawa pia safari ingine tena ikaja ikawa tena ikapata matatizo kama haya.
Yes. Tunaongea na Wizara ya Afya, wametuambia vile wamefanya, vile wamegundua kwa ile investigation yao, na tunatumaini hii haitapatikana tena. Tuko satisfied, wamefanya kazi yao ya kugundua shida ilikuwa wapi na vile wataifix.
Nam ni mkurugenzi wa mamlaka ya usafiri wa anga ya Kenya Gilbert Kibe kama alipozungumza na mwenzangu Phyllis Mwatee. Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ametuma salamu za rambirambi kufuatia vifo vya watu 14 wakiwemo waandishi wa habari vilivyotokea katika ajali mbaya iliyohusisha magari mawili mkoani Simiyu kaskazini mwa taifa hilo. Akizindua kiwanda cha nguo huko visiwani Zanzibar, kiongozi huyo aliomba dakika chache za ukimya kama ishara ya maombolezo, huku akitoa pole kwa wote walioguswa na msiba huo na kuwaombea majeruhi kupona kwa haraka.
Tumepoteza waandishi wa habari 6 na wananchi kama 8, jumla ni 14 waliofariki. Kwa naomba tusimame tuwaombee, Mwenyezi Mungu awape malazi ya kheri inshallah. Mwenyezi Mungu azilaze roho zao mahali pema peponi, amina, na wajalie majeruhi wapone haraka. Lakini pia kwa niaba yenu tuwape pole wananchi wote wa mikoa ile ambao wamepoteza ndugu zao.
Ni rais huyo wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Lakini kufahamu kwa kina nini chanzo cha ajali hiyo iliyogharimu maisha ya watu hao 14, mwenzangu Martha Saranga amezungumza na kamanda wa polisi mkoa wa Simiyu Camillus Chatanda.
Majira ya saa 12:25 asubuhi katika eneo la Kalemela ambalo liko ndani ya wilaya ya Busega mkoa wa Simiyu kwenye barabara kuu ya Musoma Mwanza, kulitokea ajali iliyohusisha magari makuu mawili. Moja ni STK 8140 ambayo ilikuwa inatoka Mwanza inakwenda wilaya ya Ukerewe. Hii ilikuwa imebeba waandishi wa habari waliokuwa kwenye ziara ya mkuu wa mkoa wa Mwanza ambaye alikuwa anakwenda Ukerewe kupitia Bunda. Gari jingine ilikuwa ni gari namba T 281 DFR DER aina ya Toyota Hiace ambayo ilikuwa inatoka Lamadi na kwenda Mwanza ikiwa imebeba abiria. Walipofika kwenye eneo hilo, magari haya mawili yaligongana uso kwa uso, ambapo watu 11 walifariki dunia pale pale.
Na watu wengine watatu walifariki dunia baada ya kufikishwa kituo cha afya cha Nasa kwa ajili ya kupewa matibabu.
Vipi mmeweza kubaini chanzo cha ajali hiyo?
Chanzo cha ajali ni mwendokasi na kutokuwa makini kwa madereva wetu. Dereva wa gari namba STK 8140 kabla hajaligonga hilo gari ambalo amegongana nalo uso kwa uso, alihama kutoka kwake akaenda kugonga kwa ubavuni gari ambayo ilikuwa inatoka Lamadi na kwenda Mwanza, na hatimaye akapoteza mwelekeo. Kama angekuwa hakuwa na mwendo kasi, angeweza kulimudu hili gari.
Miongoni mwa vifo ni pamoja na madereva.
Madereva wote wamefariki, wote wamefariki.
Miili ya watu waliopoteza maisha na majeruhi iko wapi na kuna utaratibu gani unaofanyika kwa watu kwenda kuchukua wapendwa wao?
Ile wale waliotoka Mwanza imepelekwa Mwanza kwa ajili ya uchunguzi, kwa kuwa ndugu zao wengi wako kule, na tayari timu ya kwenda kufanya postmortem kutoka kwetu imeshakwenda. Lakini pia kwa hawa walioko hapa, wale ambao walikuwa kwenye haisi, ambao wengi ni wa wilaya ya Busega, uchunguzi wa miili ya marehemu unaendelea na tayari watu wameshaanza kuchukua wapendwa wao kwa ajili ya kwenda kuwahifadhi.
Pengine kamanda, kufuatia ajali hii, mnatoa wito gani kwa watumiaji wa barabara na vyombo vya moto wakati huu nchini Tanzania?
Madereva wa vyombo vya moto wanatakiwa kuwa waangalifu sana wanapokuwa barabarani. Lazima wajue kwamba wamebeba mioyo ya watu, sio mihogo na sio maharage. Uzembe huu umepelekea vifo vya watu 14 wasiokuwa na hatia, lakini bado tuna majeruhi ambao hatujui kesho na kesho itakuwa nini. Siku nyingine wakaja kuwa walemavu au na wenyewe wakaishia kupoteza maisha. Hatutakuwa na muhali kwa yoyote, na madereva wajue hasa hasa, na ukiacha madereva wa magari ya kawaida, lakini pia madereva wanaotuendesha sisi watumishi wa serikali wawe waangalifu wanapokuwa barabarani, wasijisahau kwa kuwa wao ni madereva wanaoendesha magari ya umma. Tutachukua tahadhari kwa wote, tutachukua hatua kali kwa wote, kuanzia wanaoendesha magari ya kiraia mpaka wanaoendesha magari ya serikali, kwa sababu na wenyewe sasa imeanza kuonekana nao ni chanzo kikubwa cha ajali na hatimaye kupoteza maisha ya watu wengi.
Na sasa basi msikilizaji, ni saa 1:46, saa 12:46 kumradhi, saa za Afrika Mashariki, sawa sawa na saa 11:46 Afrika ya Kati. Hii ni BBC Swahili.
Matangazo haya ni ya Dira ya Dunia, msikilizaji, ikiwa ndio mwanzo wajiunga nasi, mimi ni Skola Kisanga na mwenzangu kutoka studio zetu pale Nairobi ni Phyllis Mwatee. Baada ya shinikizo kali kutoka kwa makundi ya kutetea haki za binadamu na kutoka kwa idara ya mahakama, hatimaye vyombo vya usalama nchini Uganda vimempeleka mahakamani mwandishi wa vitabu na mtetezi wa haki za binadamu Kakwenza Rukirabashaija, ambapo amesomewa mashtaka. Tangu mwandishi huyo alipokamatwa tarehe 28 mwezi wa Disemba mwaka uliopita kutoka nyumbani kwake mjini Kampala na kupelekwa sehemu isiyojulikana, hajaonana na wakili wake wala familia yake hadi amri ya pili ya mahakama ilivyotolewa jana kwa vyombo vya ulinzi na usalama vya Uganda. Mwandishi wetu Isaac Mumena huyu hapa na taarifa kamili.
Mwandishi wa vitabu na mwanaharakati wa kutetea haki za binadamu nchini Uganda, Kakwenza Rukirabashaija amefunguliwa mashtaka leo asubuhi mahakama ya Buganda Road mjini Kampala na kupelekwa rumande gerezani Kitalya hadi tarehe 21 mwezi huu wa Januari. Hii ni kufuatia agizo kali lililotolewa jana na mahakama kuu mjini Kampala kumtaka mkuu wa kikosi cha kumlinda rais SFC, mkuu wa jeshi la polisi, mkuu wa kitengo cha upelelezi cha polisi na mwanasheria mkuu wa serikali kumpeleka mahakamani Rukirabashaija kesho siku ya Jumatano akiwa hai au maiti. Kabla ya agizo la jana, pia mahakama ya mwanzo ya Makindye iliagiza jeshi la polisi kumwachia mara moja au kumpeleka mahakamani. Wakili wa Rukirabashaija amefahamisha waandishi habari mteja wake alifikishwa mahakamani leo asubuhi bila kumjulisha kufuatana na shinikizo la makundi ya kutetea haki za binadamu na balozi wa Marekani nchini Uganda, anaelezea Elon Kiza.
Why they delayed? Because the first son was involved and the president can threaten his
Sababu ya kumchelewesha kufikishwa mahakamani ni kwa sababu kesi hiyo inahusishwa na mtoto wa rais na rais mwenyewe.
So SFC was involved, control.
Wanaweza kufanya chochote wanachotaka, ndio sababu wamehusisha kikosi chake cha kumlinda cha SFC, na wakati wameamua kumleta mahakamani hakuna aliyejulishwa.
So, yes, so, and even when they finally very, and even when they finally did bring him, it was very still.
Mahakama imempatia karatasi ya mashtaka mawili aliyofunguliwa Kakwenza Rukirabashaija, anaelezea tena.
Offensive communication. We were not there.
Amefunguliwa mashtaka ya matumizi mabaya ya mtandao, lakini sikuwepo mahakamani, sikujulishwa. Amesomewa mashtaka bila mawakili wake, na ndivyo walivyoamua. Amesomewa mashtaka hayo mahakama ya Buganda Road. Tunakwenda kuomba dhamana na kupinga mashtaka yaliyofunguliwa.
We are going to ask for bail appropriate time.
And we are also going to challenge the charges they have put on him as being bogus.
Rais wa chama cha wanasheria nchini Uganda, Fiona Nabasa, alitoa wito kwa jeshi la polisi kuheshimu agizo la mahakama siku ya Jumatatu.
The Constitution in Article 23 requires shall have certain rights, including the right detention in court, the right to meet family members, and a right to his human rights being respected in detention.
Katiba ya nchi kifungu cha 23 kinasema mtuhumiwa yeyote aliyekamatwa ana haki ya kuwasiliana na familia yake na kupelekwa mahakamani na kuheshimu haki zake za kibinadamu akiwa korokoroni. Kitu ambacho tumeona hapa ni kutoheshimu agizo la mahakama.
One of the things we see here rampant disregard of court orders.
Chama cha wanasheria nchini Uganda tunaomba vyombo vya usalama kufuata agizo la mahakama kumwachia Rukirabashaija mara moja bila vikwazo.
The Uganda Law Society therefore demands the police and the other security organs immediately abide by the court order issued, releasing this gentleman unconditionally.
Katika karatasi ya mashtaka inaonyesha mashtaka mawili yaliyotenda mnamo tarehe 26 mwezi wa Desemba mwaka 2021. Msemaji wa kitengo cha CID Charles Twine anaelezea mashtaka hayo.
Maneno yenye alifanyisha kutukana ni mbaya sana, hawezi hata kupitisha kwenye midomo yao. Ni makosa sana. Alifanyisha Twitter yake siku 24 na 26 hapo @Kakwenza Rukira ndio akapitisha hiyo maneno mbaya ya kutukana rais binafsi, na baadaye akatukana Lieutenant General Muhoozi. Kwa Kiingereza wanaita offensive communication. Lakini tumefanya kila kitu yote, evidence yote imepatikana.
Hii ni mara ya tatu kumkamata mwandishi huyo kwa kipindi cha miaka miwili. Alikamatwa mara alipozindua kitabu chake cha Greedy Barbarian kinachokosoa utawala wa Rais Yoweri Museveni. Isaac Mumena, Dira ya Dunia, BBC, Kampala.
Shukran sana Isaac Mumena. Na msikilizaji, kwenye ukurasa wetu wa Facebook naona Ngalama Maluta anasema Waisiolo Magu, Mwanza, Tanzania, wapumzike kwa amani waliopoteza maisha. Naye Edward Mbogo anasema poleni mkoa wa Mwanza na Watanzania kwa